Karibu katika kilinge cha kimichezo tukaitazame taarifa ya kimichezo ambayo imejiri, ambapo usiku wa jana mchezaji Bernard Morrison alitembelea katika kambi ya wekundu Msimbazi Simba, ambapo ni kwa mara ya mwisho inawezekana wachezaji wenzake kwa muda mrefu walikuwa wanamtazama. Hii ni kutokana na taarifa ambayo ilitolewa na wekundu Msimbazi majira ya mchana kwa siku ya jana kwamba Bernard Morrison wamempa mapumziko ya mpaka mwishoni mwa msimu, na taarifa zinaeleza kwamba Bernard Morrison mwishoni mwa msimu huu ndio utakuwa mwisho mkataba wake, na wengine wanasema inawezekana Bernard Morrison ndio mwisho wa maisha yake Simba. Sasa Bernard Morrison usiku wa jana ametembelea katika kambi ya wachezaji wenzake ya wekundu wa Msimbazi Simba. Twende tukatazame ni kitu gani Bernard Morrison alikwenda kuzungumza na wenzake, lakini alifanya nini katika kambi ya wachezaji wa Simba Sports Club.
Ongea basi.
Toka wewe.
Nini bwana?
Simba.
Nguvu moja.
Piga kelele. Piga kelele moja kwa moja. You are laughing, you understand, you are laughing.
Unacheka cheka.
Sasa unacheka nini?
Mbona Yanga mwenyewe bado ngula Yanga.
Nguo ya Yanga nini? Guys.
Okay, start. Action.
Yeah, 0, 1, 2, 3, action. Akipata.
1, 2, 3, action.
Jamani, acha kelele. I speak English. Lugha gani? Guys, I came here. Nimekuja hapa kwa sababu gani? Then am I right?
Yes.
Yes. Kwa sababu naondoka. Achaka wewe Kiswahili.
Unaenda wapi?
Nikwambia baadaye. Huyu ya kikao ya wachezaji, wewe unafanya nini hapa? Okay guys, maybe Coco or coach will explain. I'm saying I came here because out of respect and the love I have for everybody here in the club, I have to come and say goodbye to everybody and show my support for everybody here. Though for the next maybe 6 weeks, I will not be part of the team. But officially, I'm still a player for Simba. And my contract has not ended and we have not finished the negotiations. We are still talking, but for some reasons, I have to stay away from the team and allow you guys to concentrate on the league. Maybe we can win it and we win also the FA Cup. So I just wanted to come here and see everybody here and wish you all the best. So for the next maybe 6 weeks or the coming days, maybe you will not see me here. It's not because Simba suspended me or I have problems with the team, we are fighting. No, it's not like that. But there are some things that we can't say here. So I just have to stay away from the team and allow the team to focus and concentrate on the coming games. It's best for me and for the club as well. So I'm just here to say thank you to everybody. I love you all. Not I love you like my girlfriends. I love my, like you know this. Who said that? Who said that? That he loves his wife and all of us. Yeah. So if I say I love you, I love you guys like what? The love you show me, the support you give to me. If I play well on the field, it's not my individual ability, but the support of everybody. So I just want to say thank you. I wish everybody good luck. And I hope to come back soon, maybe. But for now, I'm not part of Niache wewe nini sasa?
Tunatoa condom. Inawezekana.
Roba ya chote. Dennis.
Mori mori.
Bona Aziz.
Mori mori.
Bona Aziz.
Yes, huyo ni Bernard Morrison akiwa na wenzake kambini. Unatazama hapo, walianza kwa kuongea mambo mbalimbali akiwaaga wenzake, lakini pia furaha ikawepo, lakini baadhi ya wachezaji wakashikwa na huzuni. Hii ni baada ya maisha ya Bernard Morrison katika kambi ya Simba kuonekana yakivutia wachezaji wengi, na hiyo ni tafasiri ya kwamba aliishi vizuri ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, kitendawili ni kwamba Bernard Morrison ni mwisho wa maisha yake Simba ama tutarajie Msimu ujao kumshuhudia tena akivalia jezi nyekundu ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi niko ni James Ebo ambaye nikusogezea hiyo taarifa, lakini cha msingi zaidi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata ndani ya Bona TV.